Mtazamaji wa Site TV, tumefika katika kata ya Mtapenda, kijiji cha Ndurumo, barabara ya 4, ambako tunakuja kufuatilia undani wa taarifa ya mtoto Brandina ambaye amekatiza uhai wake kwa kujinyonga na kamba katika mwembe alipokuwa akibembea. Na ili kuendelea kupata undani wa taarifa hii, na kuomba uendelee kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii.
Mimi naitwa Juliana Kiana, ni mkazi wa kijiji cha Ndurumo, barabara ya 4. Binti alikuwa na miaka 6. Mimi nilikuwa shamba, amebaki na dada yake mkubwa. Kamwacha shamba, yeye kaja huku nyumbani. Baadaye ndo dada yake wakamuita amuone mdogo wake kama amejininginiza kwenye kamba. Alikuwa anacheza bembea. Ilikuwa imefungwa juu ya mwembe, afu kwa chini ndo akaweka shingo. Chekechea.
Mimi kweli nilikuwa shamba, mtoto akaja kuniambia eti mjomba wako ameninginia kwenye mti. Nikaja kuangalia tukio, nikafika hapa. Kweli nilipofika hapa nikawa nimemwangalia, alikuwa kwenye mti, kwenye mwembe, alikuwa amebembea. Watoto kama watoto wadogo nawaambia wasirudie tena kubembea kwenye mti, kwa sababu walikuwa wameweka kamba ya chandarua, walikuwa wanabembea. Kwa hiyo ninawashauri watoto, waambie wazazi wasio watoto wanabembea kwenye mti. Wawashauri wazazi watoto wote, wawaambie mtoto ukimwona yuko kwenye mti uchukue fimbo umpige arudi nyumbani, kwa sababu wanatuletea matatizo sana.
Tulichokuwa tunahisi sasa, yawezekana kwa kuwa alikuwa peke yake, aliona hana labda mtu wa kumsukuma katika bembea, akahisi kwamba labda atakapoweka ile kamba shingoni atabembea kwa urahisi, kumbe ndo kumaliza safari. Kwa hiyo kwa kweli tumelipokea katika hali ya mshangao na katika sintofahamu, ukilinganisha sasa na umri wa mtoto mwenyewe. Kwa kweli wito wangu kwa wazazi ni kwamba bado watoto wanahitaji sana uangalizi wa karibu, hata katika michezo wanaocheza, mzazi kujihakikisha kwamba na kujiridhia kwamba michezo inaweza angalau si hatarishi kiasi hiki kwa salama. Na hususan kwa michezo hii ya kubembea, watoto wanafunga kamba, saa nyingine unakuta amefunga kamba ameweka tairi ya basikeli katikati, ambaye ni mchezo vile vile bado nayo ni hatarishi. Kwa hiyo wito wangu kwa wazazi ningesema kwamba japokuwa inatokea pasipo kujua, angalau kuwa karibu sana na kuwa na uangalizi wa mazingira watoto wanaochezea kwamba yatakuwa kuwa salama au kama hatarishi kama vile ilivyotokea leo.
Kiwa shamba, nikipigiwa simu na mwenyekiti wa kitongoji akiniomba niwahi haraka sana, na nilipofika maeneo haya nilimkuta mtoto ananing'inia kwenye kamba. Kamba yenyewe ni ya chandarua, akiwa kwenye mti wa mwembe. Ndipo tulipofika hapa tukafanya uamuzi pamoja na uongozi na wenzangu, tukafanya tufanyeje. Tulipoliona la kufanya, tulichukua hatua ya kuwapigia simu viongozi wote wa vijiji, watendaji, na baada ya hapo walipofika ilibidi sasa tupige simu kituo cha polisi. Ndipo polisi walipofika pamoja na mganga, wakafika kwenye tukio na wakaona tukio lenyewe, mtoto alimkuta ananing'inia. Ndipo sasa wakafanya uchunguzi wao kama wataalamu, na baada ya kufanya hayo, walipomaliza uchunguzi wao walituruhusu sisi sasa kama familia tuzike, na wao wakaondoka. Wito wangu, watoto wanachezea miti na kubembea. Wito wangu kama mzazi, niombe tu wazazi wenzangu wajaribu kuona watoto wanapobembea kwenye miti na kwenye kamba, basi wajaribu kuwaambia waache tabia hizo, ni mbaya na ni hatarishi, kwa sababu inaweza ikapelekea ajali. Maana unapoanguka ukiwa unabembea kwenye kamba, hata kama sio kufa unaweza ukavunja hata mkono. Kwa hiyo tendo la kubembea sio zuri.
Mtazamaji wa Site TV, nyuma yangu hapa ni kaburi la binti wa miaka 6 ambaye amefariki kwa kujinyonga mwenyewe na kamba katika mti wa mwembe. Haya yanatokea mara baada tu ya wazazi kwenda shambani na kumwacha yeye akicheza nyumbani. Inasikitisha sana kwa binti mdogo wa miaka 6 kujizuru kwa kukatisha uhai wake mwenyewe.
Kwa wale ambao tunakwenda mashambani, basi tuhakikishe tunawabeba watoto wetu tunakwenda nao mashambani, na kwa wale ambao tunakuwa tunaendelea na majukumu yetu ya kazi, basi tuhakikishe tunawaacha watoto katika usimamizi mzuri, pengine wa dada ya kazi au ndugu yoyote. Kumbuka anayekuletea tukio hili naitwa Ramadhan Hamis Kisumbule, bila kumsahau kameramani wangu Elias Mlugala. Endelea kuwa na sisi site, tuko kazini.